On the crime scene, detectives from Kasarani Police Station are pursuing the employer of 35-year-old nanny Susan Wanjiku Nyambura, who was brutally murdered just 2 days after securing a job in the Cieko area of Kasarani. Susan is believed to have been killed between the 11th of May and 12th, but her family only learnt of her death yesterday after police officers from the DCI's Fingerprint Department at City Mortuary contacted them to identify her body. As Ode Francis reports, the prime suspect remains at large, even as a post-mortem examination confirms that Susan died from severe blunt force trauma to the head.
The family of Susan Wanjiku Nyambura gathered at City Mortuary in grief, coming face to face with the painful reality of her death nearly a month after she vanished. Detectives were able to establish her identity through fingerprints records, leading to the heartbreaking discovery that her body had been lying unclaimed at the Nairobi Funeral Home for weeks.
Tulipata hii information kutoka kwa DCI, tukaambiwa tukuje tu confirm mwili kama ni wa sister yetu.
Na tumepata alichapwa, aligongwa kichwa, so hiyo ndio ripoti yenye tumepata kutoka kwa postmortem, so aliuliwa.
Susan's lifeless body was discovered on May 12, 2026, at the entrance of her employer's residence. Inside the apartment where she had lived for only 2 days, investigators encountered a disturbing scene. A solitary photograph marked by a red stain on the lips stood out among the evidence, while the house appeared deserted, with clothes strewn across the floor. The state of the residence painted a troubling picture of disorder and raised further questions about the circumstances surrounding her death. Neighbors say that on the day Susan was killed, the suspect asked one of them to look after her child before mysteriously disappearing.
Kuna mjamaa alikuwa na pikipiki, alikuwa ameshuka sehemu fulani, alikuwa anaelekea, ni kama alikuwa anabeba customer. So mama akamuita, kuna mama alikuwa amemuita kwa ploti, so hatukujua ni nini. Ile kutembea kiasi kiasi, nikasikia jamaa akisema hapana, mimi sitaweza. So all of a sudden nikasikia kuna mama akapiga nduru, akataka confirm nini inaendelea. Kukuja tukaangalia tukapata kuna mwanadada ameaga dunia. Jaribu ku find out sababu ya huyo mwanadada ni nini ameaga dunia, nini ama chanzo ni nini. Msichana hakuwa amemaliza hata siku 2 kwa hiyo nyumba, ikawa alikuwa ameuliwa na boss wake.
Detectives say the suspect's phone was last traced to Makueni County. Witnesses believe she is using disguises, including hijabs, to avoid recognition and evade arrest.
Atarudi, na akirudi anarudi akiwa amevaa buibui. Sasa muwezi jua hata mkifungua tu gate muone mtu amevaa buibui mtajua ni yeye. Sasa mjue mko kwa hatari.
This lady is not the first time, no, she's not the first time kufanya hizi sarakasi. And amekuwa the other day, kuna wakati alidunga bwanake na kisu, kuna wakati kuna kijana amekana na yeye. Kazi imekuwa ni kufurugana. Kuna mfanyikazi the other day amekaa siku 2 amerushiwa vitu nje. So ni mtu amekuwa na drama mingi sana hata kwa hii area.
As detectives intensify the manhunt, Susan's family is left demanding justice.
Kulingana na sisi hatujaridhika juu huyu mwenye alifanya hii kitendo hajashikwa, na hatuwezi zika mwili before tumuone yeye mwenyewe, tusikie ameshikwa na justice imeonekana. So hakuna vile tunaweza endelea na mazishi as far as hata kama tumejua ni kuchapwa alichapwa. Huyu mwenye alimchapa ako wapi?
Ode Francis, Citizen TV.